Wapi?
Tumia hii wewe, tumia akili.
Ana bunduki.
Hebu niambie kwanza mtoto wangu ako wapi?
Kwani hata nikateseka na mtoto, nimekuja nimeenda nikafanya kazi, nimekuja hapa nikakuliwa na mtu juu yako.
Ana bunduki saa hii.
Hiyo ni mambo.
Mambo ya familia ifai
Wewe
Wacha kwa hasira mbele
uingilie.
kaa mbali na mimi kabisa, uachane na maisha yangu.
ya watu. Wacha hasira.
Kitambi saa hii ako na stress.
Wacha kunishika.
Hebu muhaki, muhaki, muhaki,
Madam Rose, mwende muongee kando basi, muongee basi.
Enda tu muongee.
muhaki tafadhali.
Nimenyenyekea, nimenyenyekea.
Wamepiga magoti.
Muhaki tu,
Kuja unihage.
Nakwambia hata ukuscroll kama nyoka.
Daktari, nitakuongezea ka kitu.
Njoroge.
muelewane kwanza.
Sawa.
Eh?
Lakini ujue mtu mmoja atarambwa hapa. Kuna mtu atarambwa.
Wewe ni Esther hesi.
Mimi nilikuwa nataka kukusurprise. Naona sasa umeanza kusema ni kina Esther, sijui kina Maureen.
Si unipatie surprise kwanza.
Surprise ni kofi.
Mambo vipi? Johnson si.
Ngoja brother, ngoja brother. Huyu ndio Njoroge?
Mimi ndio Njoroge.
My friend, leo tumeonana.
Tumeonana.
Tumeonana head to head. Wewe ndio ulikuwa unatishia Madam Rose kama mwanajeshi ama kama bibi yako?
Mimi ni mwanajeshi, mimi ndio mkubwa wao. Ni bibi yangu, lakini mimi ile kazi nafanyaga mimi ni mwanajeshi.
Haya.
Mimi ni mkubwa wao.
Na si ulikuwa umetoroka?
Madam Rose, nimekuja naye.
Na leo nimekuja nikiwa nimejihami.
Si ulikuwa umetoroka bro?
Nimekuja naye.
Mimi nilikuwa kazi nje.
Sio kasi, ulikuwa umetoroka.
Hapana, mimi siwezi toroka.
Haya, hapana.
Alitoroka familia.
Madam Rose alikuwa
Nilikuwa nimeitwa
Alitoroka familia yake.
Huyu ni kuepa responsibility, achana na yeye.
alitoroka familia.
Hata hiyo wanajeshi anasema alikuwa anafanya hata sijui.
kazi.
Unajua kuna harusi imepangwa.
Ya nani na nani?
Madam Rose na
Mnataka niwe mtu?
Madam Rose
Unajua nimejihami?
Cheki bro, tumekuja
hakuna, ndio maana niko hapa.
Niko na bunduki hapa.
kusuluhisha, tumekuja na kusuluhisha.
Ndio maana niko hapa.
Mimi siogopagi dawa.
Oh, naona kuna hakuna mwenye amekuja.
Dawa, siogopagi dawa mimi.
Hata Somalia mimi nimeenda nikarudi, my friend.
Wewe ndio daktari?
Mimi ndio daktari.
Wewe kwangu ni nusu.
Somalia nimeenda na nimerudi.
Si mimi nakupiga risasi tu. Huyu ni bibi yangu.
Hebu jaribu hiyo nini kama itafanya.
Niko nayo naweza toa.
Hata hauna, umesahau.
Niko nayo naweza toa.
Nilifanya mambo yangu kabla sijatoka kwa nyumba.
Nani bro, cheki mzee, mimi sikujui, najua ni serikali.
Hapana. Hauna. My friend.
Nakujua ni serikali.
Mimi ni
Umekuja
Hauna.
serikali.
unatembea, kila
ana
Mimi nakuaga
mtu afanye kazi yake.
mwambie kama anayo.
kazi kila saa.
Niliona ndio nikatoka. Hebu toa tuone.
Niko nayo.
Hiyo kitu hauna, hukubeba.
Hizi madawa siwezi nitisha.
Haukubeba, hauna. Toa tuone.
Mimi Kenya ifanya nikuje tuongee na bibi yangu turudiane hivyo tu.
Ulikuwa umeipanga, ulisahau kwa meza.
Sasa bibi
Niliona.
Niko nayo.
yake ni nani sasa?
Si ni wewe?
Aje.
Wewe ndio bibi
Huyu si bibi yako.
Aje unaniita bibi yako mbele ya watu mati yote hivi.
yangu. Hata kisheria kwenyu nimepeleka mali na kila kitu nimetoa.
Wewe, wacha kucheza na maisha yangu wewe.
Na niko na hata mashahidi.
In fact umenitishia ya kutosha.
Niko na hata mashahidi naweza kawatoa.
Baada ya kukula pesa yake,
Umenitishia ya kutosha.
Njoroge, unajua unakaa mzee mzima, unafaa unakuja kistaarabu.
ulikula pesa yake.
Unajua ukikuja juu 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 juu, mwisho kikikuramba unaanza kutuambia nini?
Nyenyekea tukusaidie.
Ni hasira, ni hasira, ni hasira, ni hasira ya familia yangu.
Ni kusaidiana mzee. Naelewa. Alafu shida ni wewe mwenyewe ulikuwa umetoroka mtu yangu.
Na claim mali yangu.
So umerudi, unafaa unakuwa mpole.
Nilikuwa nimeenda kazi.
Unajua ukienda ukurudi masharti zili change, unakuja unaendeleza na hiyo masharti vile iko mzee wangu.
Ile kitu inanishtua, anataka kuoleka na nani?
Au ndio maana tuko hapa sasa.
Huyo ndio nataka kudiru na yeye.
Ndio maana tuko hapa.
Nyenyekea tukusaidie. Ndio maana niko hapa leo.
Sasa ukikuja hapo unaanza kututisha tisha bunduki sijui nini bana. Tumetishiwa na watu wengi bwana.
Huyo ndio nataka kujua ni nani mwenye anafanya harusi na bibi yangu. Na mpaka ako na mtoto wangu.
Hukusikia nimekuwa Somalia? Nimekuwa Somalia juzi.
Nikuulize, kwani ulisikia wanaume wamekufa hii dunia yote?
Kwanza ako wapi mtoto? Mtoto wako wapi kwanza?
Wewe tu ndio mwanaume ndio uniambia ati sitaolewa?
Ako wapi? Hebu niambie kwanza mtoto wako wapi?
Tumia hii wewe, tumia akili.
Ana bunduki.
Hebu niambie kwanza mtoto wangu wako wapi?
Kwani hata akiona
Ana bunduki saa hii.
Mimi bunduki
kwani mimi nastuka?
Amesahau, ana.
huwezi toa tu hivyo. Niko nayo. Niko kazi hata saa hii.
Ana, my friend. Umesahau kwa meza. Mimi ni daktari nimejua.
Na wewe ni daktari wa mitishamba ama ni wa daktari wa nini?
Yote general.
Unatibu magonjwa ama?
Yote kila kitu.
Sasa wewe utanisaidia bibi yangu arudi?
Nyenyekea tukusaidie, ndio maana niko hapa. Harusi nataka nisimamishe hii harusi tukusaidie.
Utanilipisha?
Inategemea. Ukiwa juu sana tutajua venye tunadili na wewe. Hao wenye wako juu ndio tunatakanga.
Sasa bibi yangu atarudi.
Utajua vile
Familia yangu itarudi.
Ulisa, ongea na pombelesa yeye akwambie venye tunafanya kazi.
Ndio maana tunakuja. Unajua wewe unauliza ni kama una command, ni kama unauliza daktari itawezekana.
Unajua nimezoea.
Unajua inaongea ni kama madharau.
unalazimisha.
Unajua nimezoea kuwa stone face kwa kazi.
Lakini sasa hapa tuko kazi mzee wangu.
Sasa naletea nani stone face hapa?
Umeona hapa kuna jambazi. Umeona hapa kuna mtu amevunja sheria. Kuja nyenyekea, tutakusaidia mtu yangu. Tumesaidia watu wengi hata kuliko hao wenye wanabeba bunduki.
Nikuja na ndio nauliza nikuja na wazee ama ni mimi peke yangu?
Ndio sasa inakuja unasema tufanye aje? Unaona unasema tufanye aje? Unajua usinione mimi mfupi.
Mimi niko hapa kumaliza hiyo kesi once and for all.
Usinione mimi ni mfupi unakuja unanidharau.
Uko tayari kunyenyekea? Ongelesha yeye kama bibi yako sasa tusikie.
Niko tayari.
Ongelesha yeye.
Shikilia kwanza.
We.
Shikilia kwanza.
Mimi sio bibi yako. Ushika hii masikio ujue hivyo. Mimi sio bibi yako.
Kwani ulibadilika vile nilikuacha?
Sasa unaniuliza ati naoleka na nani? Kwani wewe tu ndio mwanaume?
Nyenyekea, jitetee my friend, jitetee tuone.
Juu wewe ni bibi yangu sasa nimekuja ili tuongee, tusemezane,
Akishindwa anipee kazi, niko hapa.
Alafu kwetu
tuelewane.
Daktari amesema nyenyekea, ukishindwa mpe kazi yako hapa.
anatukujia juu.
Nauliza kwani upendo wa kitambo iliisha?
Na mbona unamdunga hivi kwani hivi?
Si ni kumsalimia kwani kuko
Hivi bibi yako. Na unamuita bibi yako. Na unamsalimia hivi.
Ni bibi yangu.
Sasa bibi yangu naweza kukusalimia hivi, si ni hug, nipe hug kidogo.
Sasa
Ongea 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 kama familia.
Unajua ako na hasira.
Sasa nani bibi ya mtu?
Nipe hug, nipe hug muonyeshe.
Wewe kaa mbali na mimi tafadhali.
Hasira haijamuishia. Kwa nini sasa?
Kaa mbali na mimi.
Sasa
Nilikwambia ya kale iliisha.
Ya kale ya nuki.
Mi saa hii niko na maisha mapya.
yani mbele ya wazee hata huwezi heshimu bwana wa mtoto wako mwenye alikuzalia mtoto, huwezi muheshimu hata mbele ya wazee.
So wacha kunisumbua. Hiyo inihusu. Kusaa tulisaa ikaisha. He?
Madam Rose.
Ukaepo ukaacha mtoto.
Sasa mwanaume ndiye anafanya uniongeleshe hivyo, mwenye mko naye mpango wa kando.
Madam.
Kwani Kuna mwanaume mwenye anaitwa mwanaume mwenye anajua responsibility za watu, mwenye anajua kuangalia watu.
Mpango wa kando. Sasa nikuulize, niko na assets zangu nataka kukupea.
He? Sasa
Nikupea makaratasi, documents zote juu ya mtoto. Juu mtoto hatuwezi tupa. Hata kama nilienda kazi, unafaa unisamehe, tusameheane juu hakuna mtu makosa haiwezi samehewa.
nikuulize, unanifuatafuata nini jameni?
Juu wewe uko na damu yangu.
So unataka aje sasa?
Siko na damu yangu. Sasa nataka nikubembeleze uni
Umenitafuta ukanitishia maisha mpaka nimejificha, hata
hiyo maneno tulimaliza.
Nilimtuliza, alikuwa
nimetokezea juzi bado
Hiyo maneno
juu,
unanifuata fuata.
tulimaliza.
nilimtuliza. Ndio maana nimebeba umeme leo.
ehe.
Sasa daktari, wewe umeamua aje?
Nilimtuliza hata bunduki hana.
Utamaliza hii maneno daktari?
Nataka tumalize hii maneno.
Utamaliza hii maneno?
Unajua mzee, mimi sijakuwa umeshaniona? Si ndio umeniona saizi?
Hapana.
Mimi nimekuwa nikikuangalia kwa umbali hivi.
Nimekuona leo.
Unajua mimi nakuangalia kwa umbali na kwenye kwa na darubini.
Madam kuja.
Nikaona ukali yako unatishia watu, unatishia watu.
Kwani nataka kuninyoga?
Madam kuja.
Ngoja Madam Rose, acha tuende polepole, acha tuende polepole.
Kuja kuja tu.
Unataka daktari si
Nataka kusaidia.
Ngoja tuende
unisaidie.
Nataka kuunganisha hii
polepole.
Daktari si unisaidie.
familia.
Unajua niko kati ya watu wengi.
Nataka kuunganisha. Nyenyekea kwanza tuone kweli umenyenyekea.
Unajua naogopa
Najua ni
Hata achana na
asikuwe na
daktari amefanya
mimi.
kesi.
kazi, iko sawa.
Saa hii sitaki.
Madam Rose, si nilikwambia najua upendi vile mimi nafanyanga, lakini I hope sasa umeona vile ametulia saizi.
Saa hii
Asante kwa kazi
si vita.
Kiburi ilikuwa hapa, sasa iko
mlifanya.
Saa hii si vita.
wapi mtu yangu?
Mtuliza.
Kiburi iko wapi mtu yangu?
Kiburi ilisha.
Daktari si mbembeleze.
Sasa nataka mtuliza aende akiendanga. Mimi achana na mimi.
Eh.
Eh?
Amemchanganya akili.
Aende akiendanga, apotea apotee,
Nyenyekea, nyenyekea
Daktari
arudi
tafadhali bro.
utanisaidia.
mahali alitoka kwa shimo.
Nyenyekea tuone vile tutakusaidia.
Utanisaidia daktari. Mimi tafadhali nitoe hata kama ni 100,000 nisaidike. Mimi niko tayari bibi arudi, familia yangu isimame.
Bibi arudi.
Unajua masharti yangu?
Mimi sio bibi yako. Mimi sio bibi yako.
Masharti ni gani? Si ngoja tuambiwe na daktari.
Mimi sio bibi yako mimi.
Ngoja daktari aongee.
Mimi sio bibi yako wewe.
Hata uheshimu daktari.
Mimi sio bibi yako, ujue hivyo.
Uheshimu daktari.
Usipochunga wewe,
Daktari nisaidie.
John Cena, mbona amefika
usipochunga maisha yako itamalizia
Unajua Madam Rose
mali imefika sasa, wenyewe
mahali pabaya.
ametoka mbali sana atakuua.
waongee sasa waelewe. Unajua si
Bunduki imsaidie.
Unajua anaweza kukuua ukiwa na hiyo bunduki.
hatuwezi jakulia mtu.
Si mimi najua ni mkali, alikuwaga mkali.
Huyu madam anaweza kukuua ukiwa na hiyo bunduki.
Na sikumwacha akiwa amejenga hivyo.
Hata leo hauna. Leo hauna. Kwanza leo usilale kwa nyumba.
Leo. Na si unamaliza hii maneno.
Usilale kwa nyumba leo. Usilale kwa nyumba leo.
Si unamaliza hii maneno.
Sasa amekuja kuwasema nini hapa?
Unajua sasa ubaya yake ni kama ana command.
Unajua mimi niko na shughuli zangu. Wacha kushinda ukinidisturb na hakuna kitu unanishughulikianga wewe.
Najua. Kwani tunakaa dakika ngapi? Si mimi nakulipa ile nini?
Juu unaona nimekosa nini sasa?
Gharama.
Nimekosa nini?
Mimi najua ile gharama umetumia na kuregeshea.
Ni nini nimekosa sasa? Unaweza nilipa aje pain? Mtu unaweza lipa aje uchungu lakini? He?
Tunasikiza, hiyo ni maelewano tu.
Unaweza lipa aje uchungu?
Nyenyekea, nyenyekea uone venye utasaidiwa.
Sasa daktari,
Wewe ni kama akili yako ifanyangi kazi.
Nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea tuone, omba msamaha.
unanisaidia aje daktari?
Sasa ongea na daktari kando sasa.
Ndoa yangu isimame, unanisaidia aje?
Mimi sikatai kazi yako na daktari, nyinyi fanyeni.
Unanisaidia aje daktari?
Najua mimi niliokoka. Daktari kama unamshughulikia, mshughulikia aende apotee, aende kwa shimo yenye alitoka. Apotee huko mpaka afunikiwe huko, akaange huko.
Kitu ya kwanza nilimtuliza.
Asiwahi kuja kunitafuta.
Alikuwa juu saa hii, unaona venye ananyenyekea.
Nimenyenyekea. Nisamehewe, nisamehewe,
Amenyenyekea.
Ananyenyekea.
nisamehewe.
Mwana wanajeshi mpaka anaweka mikono pamoja mtu
Unajua amekuwa akinitafuta usiku na mchana.
Kabla sijafanya kazi yangu.
yangu. Ukiona askari amefanya hivi amefika ndipo.
Ameweka mikono pamoja hivi kweli.
Nataka familia yangu nisaidike,
Anataka familia.
Are you sure huyu
nisaidike, nisaidike.
Unajua ule kijana,
ama ni kujifanya anajifanya huyu?
Nimebadilika, nimebadilika.
unaona ule kijana ulikuwa unafanya naye harusi, amwendi mahali. Mimi napenda mrudi kwa familia. Watoto wanahitaji
Hiyo nayo sahau.
Daktari nisaidie.
Madam
lazima familia hii, lazima hii sasa ndaunganisha kwa lazima.
Nayo sahau.
Hata bila pesa.
Hata umemchanganya akili mpaka
Nitaunganisha kwa lazima madam.
Daktari, asante kwa hiyo kazi.
umemchanganya akili mpaka anasema hii ni Meru.
But mimi siwezi.
Daktari nisaidie, nisaidie.
Wewe endelea kumsaidia.
Huyo kijana.
Ama Mkisii na Meru ni same.
Kama ni kumsaidia, aende akasaidike kwingine apate.
Unaona Mmeru
Wasichana ni wengi.
Huyu bibi yangu nilikuwa nimempenda sana.
na ni hatari.
Akafanya nini?
Unajua ni hatari sana.
Lakini ni Mkisii.
Unaweza bado ni mtu unapenda wewe.
Lakini
Unaona Kisii?
siwezi hata kuwa bibi mwingine, nataka huyu.
Kisii, lakini unajua ni Kisii original.
Najua.
Na mbona unaita Meru?
Si labda ni takataka za Wameru alikuwa anaishi na wao.
Ni half caste.
Ay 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 ay
Huyu ni half caste.
Utajua aje?
ay
Ni half
Si
ay ay ay.
caste ya Mumeru na Mkikuyu.
mdomo unajua mwizi ana hata ukiiba
Ama
Ni half
usiku
habari.
KDF.
inajulikana.
Unajua ni KDF.
Baba yake ni Mumeru na mama yake.
KDF ni anakuanga hatari, lakini nimemtuliza, amenyenyekea.
Tena na yeye.
Kitu ya kwanza, bunduki hana. Na nataka hii familia irudi pamoja.
Na unasema nayo.
Nataka familia yangu.
Sisi tunataka,
Na kidogo bafahamu daktari.
Maelewano, maelewano.
Na uko na bunduki hapa?
Hapana.
Si ulikuwa unasema uko nayo.
ulikuwa amesema nilifanya mambo yangu ndio nikatoka. Hiyo bunduki alisahau kwa meza.
Sasa nakuja na bunduki na nakuja kuchukua familia yangu.
Ulisema uko hiyo uwachangi. Hata ukienda wapi kwa bafu uko nayo.
Niacha kwa gari, siko kwa gari hapa.
Mbona umeacha leo?
Siko kwa gari.
Hakuna, iko kwa nyumba.
Gari siko hapa.
Unasikia ni mtu hayuko straight.
Kwa nyumba.
Gari iko hapa, nimeacha kwa gari.
Ajui chenye anaongea. Kwani mmemwekea nini?
Ai, ai, ai,
Nimeacha kwa gari.
Mani bangi zimeanza kuamka.
ai, my
Daktari, si unisaidie ndiye.
Hiyo bunduki kwa siku 3 haitafanya kazi. Nimeifunga.
Umeifunga.
Nimeifunga kwa sababu najua amani mpaka irudi kwanza.
Madam Rose usiende sehemu, acha tumalize hii kwanza.
Mimi sina haja na bunduki, mimi nataka bibi yangu arudi.
Unajua watu wanaona mimi mfupi, siwezi changia mambo
Acha kwenda.
Mimi unajua vile niko
na familia.
Madam Rose usiende kwanza.
hapa hivi. Vile niko hapa aliko.
Ehe, Madam Rose.
Nasikia tu kufanya kitu.
Hapana, usigoge mtu, usigoge mtu.
Sigonge mtu wapi?
Unajua Aleko next week ana graduate hii kazi.
Ya daktari.
Aleko unajua amepotea sana.
Aleko ana graduate hii kazi.
Ya daktari.
Utajua tu.
Ya daktari.
Utajua tu.
Ai, kwani aliko ulikuwa mafunzo?
Mimi nisaidieni.
Ndio maana umepotea hivyo.
Ako attachment venye ako hivi, hata ako attachment saa hii.
Nimekaa bila kukuona yenyewe.
Ni si unajua nani huwezi elewa, lakini mimi sisi kazi yetu hatuue mtu.
Mimi sina haja na huyu. Mimi niko haja na wewe unisaidie.
Sisi kazi yetu ni kusaidia. Maana kama sai tunanyorosha mambo.
Nika
Mahali mambo imeenda kombo tunanyorosha.
Okay. Mna strength, mnanyeka inakuwa strength.
Hii maneno mtasolvia hapa ama mtasolvia kwa nyumba?
Kwa nyumba ya nani?
Hapa hapa tu.
Madam Rose usiende.
Mimi.
Daktari, si unisaidie nipate mtoto.
Madam, acha tumalize. Unajua unaniona mimi mfupi, sijui siwezi changia mambo na familia.
Nataka mtoto.
Mimi niko na experience. Mimi naweza toa advice hapa na ifanye. Madam Rose, huyu mja anakufaa.
Nataka mtoto.
Bora tu asitembee.
Hata by the way,
Umeona
Kiaje sasa?
Mike ni mdogo.
ni vile tu amechanganyikiwa kidogo, mara
Mike pia
Kiaje?
anataja sijui Mwameru.
mimi nikiangalia hata kamera ikinimulika hivi, ukiangalia yule kijana mwingine anakaa mwizi.
Ehe. Anakaa mzee wa heshima. Unajua mtu kama hata mtembea kwa barabara.
Yule kijana wa Kayogat, Kayogat TV anakaa mwizi.
Na baba mko pia hakutaki. Unaona huyu ni familia nzuri.
Baba mkwe hakutaki.
Ehe.
Nakwambia huyu ndio worse.
Baba mko mwenyewe
Ameregret
Huyu
anakutamani.
hapa.
afadhali nakwambia.
Nilimemtuliza.
My dear, huwezi ni hug.
Wacha kunishika mkono wewe.
Huwezi ni hug.
Mkono wako hata inakaa ya nini?
Tumalize hii maneno, situongee tumalize hii maneno.
Mkono
Hebu nisalimie kwanza.
Ongea na nini bana.
Nisalimie.
Amenyenyekea, amenyenyekea.
ukikuja hapa wewe unataka vita.
Nisalimie, nisalimie.
Wanaongeanga na mpenzi hivyo
Amenyenyekea yake yote.
Hata unaona KDF karamu,
Nisalimie.
Msamee, msamee.
kuna karamu.
ya KDF.
Nisalimie tu. Nisalimie tumalize tu hii maneno.
Wewe unataka vita na mimi.
Mimi nataka unihug nitosheke.
Wewe nyinyi mnataka vita na huyu.
Unajua
Unajua
Mnataka nikosane na siwezi
umefanya mpaka nishikwe na pressure.
ako na
kakuagi tu.
Mambo ya
Nimegojeka.
Wewe.
familia ifai uingilie.
Wacha kwa hasira mbele ya watu.
Kaa mbali na mimi kabisa. Uachane na maisha yangu, ukae mbali.
Wacha hasira. Si unaona hapa kuna wazee.
Kwenda huko.
kuna pressure, unaona hata kitambi mpaka imeisha.
Si unaona hapa kuna wazee.
Imagine anakuja tu kuambia hapa ndio mumhurumie.
Ni pressure.
So what?
Si unihug tu.
Madam, sa alikuwa na kitambi.
Si wewe ni bibi yangu kutoka kitambo.
Si aishe mpaka akae kama skeleton.
Si unisamehe.
Kitambi iliisha, alikuwa na kitambi saa hii ako na
Wacha nipige magoti, wacha nipige
Wacha
stress.
magoti.
kunishika.
Hebu muhagi, muhagi, muhagi,
Madam Rose, mwende muongee kando basi, muongee basi.
Enda tu muongee.
muhagi tafadhali.
Nimenyenyekea, nimenyenyekea.
Amepiga magoti.
Muhagi tu,
Kuja unihug.
Nakwambia hata ukuscroll kama nyoka. Eh?
Nihug,
Amepiga magoti.
Mimi kukusamee nilikusamee.
nihug tafadhali. Si
Muhagi.
Unaona kukusamee nilikusamee tu.
mimi ni bwana yako. Nataka tu mtoto.
Like, unataka mtoto upeleke wapi?
Si ni damu yangu.
Saa hii ndio akili yako inakwambia kuna
Na nani?
Si ni damu yangu.
mtoto. Ndio damu yako.
Daktari ungekumbuka muulize ile nani alituma, alielekeza
Mpaka nikipiga magoti huwezi nisamehea.
Kwani ulimaliza kusaa?
ile nani alimtuma
Eh?
Hawako kwa waliisha.
akaenda kwa Madam Rose. Kuna mtu alimtuma kwake, atuambie ukweli.
Hapana, mimi sitaki kuwa bibi mwingine, mimi nataka wewe.
Huyu.
Ile mapenzi ulikuwa unanipea
We.
Ni nani ile siku?
ilinitosha.
Ni nani anafaa
Nisalimie.
Acha ni
aulize daktari, ajibu daktari nani alituma yeye akaenda akuja kwako.
Ni huyu.
Wewe.
ana. Wewe. Yule mzee yule Kayogati ndio alikuonyeshanga kwangu.
Oh, nimekumbuka, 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 nimekumbuka.
Oh mzee, we mzee wewe mzee, we mzee ni msaliti wewe.
Si nimekwambia huyu mtu ni confused.
Yaani mzee nakutetea, unataka kunirushia
Amenyenyekea.
Nimechanganyikiwa.
vitu vingine.
Anasema vitu opposite, anasema vitu opposite.
Mzee,
Nikuchanganyikiwa.
Amesema yeye ni
Alirogwa na nani?
we.
Meru, amesema ni huyu.
We mzee, umeniona
Nikuchanganyikiwa.
Madam Rose.
mara ngapi wewe mzee?
Sasa huyu ndio mtu mnasema ati turudiane
Eti?
Msaidie
hii changi
Nisaidie.
Mzee, nani daktari?
suluhisha hiyo maneno.
Nimenyenyekea.
Unajua tu mimi nikitoka hapa ameshajua kwangu, atakuja ndamsaidia.
Daktari. Daktari,
Nimenyenyekea.
Wewe ndio msaidie.
So
saidia huyu. Daktari usaidie huyu mtu.
afadhali ukubali
Nimenyenyekea.
Wacha nikwambie.
hapa maneno tumalize.
Ni nani?
Nimenyenyekea.
Ni nani alikutuma ukaenda kwa Madam Rose unataka kuchukua mtoto?
Ni kayogati.
Alafu unasema mimi mzee, unasema mimi.
Si nikusahau, nikushanganyikiwa.
Wewe acha bana, wewe acha bangi, unatumia bangi mzee.
Nikushanganyikiwa. Kushanganyikiwa, nikushanganyikiwa. Na huyo jamaa
Unatumia bangi.
Amka tu, usi
simuoni.
Anza kukumbuka mahali umetoka.
nini chini.
Huwa unatumia bangi.
Sikia daktari.
Anaweza kuja aseme huyu mama kama amenikataa,
Mimi
Madam Rose.
wekee miguu ya ng'ombe. Unajua anaweza kukurudishia miguu ya ng'ombe.
wacha niwaambie neno la mwisho niende. Na kuheshimu.
Miguu ya ng'ombe inaweza rudi. Anaweza kuja alipe kitu mzuri, aseme kama amenikataa, wekee miguu ya ng'ombe.
Kuheshimu. Kwani mnaniforce? Eh?
Ndakuwekea miguu ya ng'ombe.
Kwani mnanilazimisha?
Hatukuforce madam.
Tunaomba, tunaomba, tunaomba.
Miguu ya ng'ombe.
Mnanilazimisha?
Tunaona mahali kuna mwangaza, mahali kuna mwangaza ndio sisi tunaenda hapo.
Am I blind? Ndio mniweke macho ya kuona?
Tunaomba, tunaomba.
Madam Rose, nacha nikuulize, mbona hutaki kusikiza daktari kidogo na
Huh? Daktari, Mimi nakuheshimu kabisa kwa kazi yako, asante. Lakini kama unataka kusaidia mtu, msaidie, umpe mtu mwingine aende kwingine.
Lazima
Madam Rose, nikwambie kitu kwanza.
familia.
Madam Rose, before
Wacha kunilazimisha mtu mwenye
Nataka mtoto.
tutoke,
sitaki.
Lakini Madam Rose amekataa.
unajua kuna kazi imefanyika na imeonekana.
Nataka mtoto. Nataka mtoto, nataka mtoto.
Mtoto tu.
Wacha niwaambie hivi John. Imagine mnaweza fanya hivyo. Hii mambo yenyewe mnikoroge vile mnasema, mniconfuse hiyo maneno turudiane, lakini ile wakati itafika watu wauane kwa nyumba.
Shika hivi.
Ni nani atakuwa amekosi hiyo maneno?
Huwezi nini?
Siwezi, hatuwezi.
Unajua hatuwezi kupea kitu mbaya, hatuwezi.
Wewe. Kwani mnipe mimi ninyi ndio si ninaijua. Ninamjua vizuri sana. Kwani si ninamjua? Kwani mgeni?
Huyo kijana anaweza kukulelea huyo mtoto mwenye ulikuwa unataka kufanya naye harusi.
Kijana mgani? Mtoto wangu daktari sikia. Kwani mtoto wangu nimemlea akiwa mdogo, sasa hivi ndiye amekuwa mtu mkubwa, ndio sasa nataka usaidizi.
Ako na shamba atapewa kijana.
Watu kosea.
Kwani ni wangapi wamesaliwa hawana shamba na wanapata?
Amejitolea baba yake ndio huyu.
Nimejitolea kumpatia shamba, niko na gari,
Anatoka wapi? Na ni nini
Amenyenyekea.
plot, namsomesha.
ananilazimisha nirudi kama sijarudi? Wewe nunulia mtoto wako, sijakataza.
Nitamsomesha. Nitamsomesha.
Mtoto wako kama unataka kumsomesha wewe msomeshe. Lakini mimi achana na maisha yangu. Unasikia? Mimi weza kunilazimisha nikurudie na sitaki.
Daktari nisaidie.
Huh?
Madam Rose, unajua Madam Rose, mimi ni best yako kwa muda mrefu.
Nisaidie. Nisaidie bibi
Yeah.
Siwezi kupea kitu mbaya. Unaona?
Kumbuka mahali umetoka.
Sasa unanipea kitu mbaya, aje kitu gani hapa sasa mzuri?
Kumbuka mahali umetoka.
Sasa nimetoka wapi?
Kumbuka mahali umetoka.
Nimetoka mahali kama hayuko.
Daktari nisaidie.
Pea kitu yenye
Akichivinjari huko.
Mpe nafasi. KDF unajua ni watu wanafanya kazi ngumu.
Na nikuulize kwa KDF, kwani huyu ndio wa kwanza? KDF ni wangapi wana communicate na familia zao?
Amejitolea, amekumbuka amekosa.
Ha? Mtu anaweza aje anda ati ni KDF aenda kiendanga.
Mpaka
Na
Hata ajui watu wanakula nini, wanalala wa.
nikakupigia magoti. Hauwezi nisamehe.
amerudi, amenyenyekea.
Madam Rose.
Nimesikia ni mtoto anataka.
Madam Rose.
Unaona?
Mpe muda
Madam Rose, wewe unataka namna gani? Kwa ufupi sana.
Daktari, mimi nimekwambia.
Naelekea mbali sana saa hii.
Mimi sasa saidia huyu akasaidika na huko mbele. Mimi simtaki. Kama ni mtoto, mtoto wako. Mtoto wako na simkatasi. Nitamwambia tu baba yake ako uhai anapumua. Na kama ni hiyo shamba naona sitaweza kubaia mtoto wangu, afanye nini?
Unataka mtu mwingine ama
amununulie.
Yes.
unataka kukaa peke yako?
Lakini mimi asiniambie ati nirudi na yeye.
Amununulie shamba.
Unataka kukaa peke yako ama unataka mtu mwingine?
Kwani maswali ya nini jameni, mnanichunguzaje?
Njoroge, wewe unataka namna gani?
Mimi nataka familia yangu irudi.
Mimi hata
Mtoto kwanza na bibi. Hata afadhali uniambie nikuongezeka kitu.
Bibi arudi.
Mimi niko tayari. Mimi nataka huyo kijana nimpatie shamba na assets zote zenye niko nazo.
Na akikataa amesema hakutaki.
Bibi, si wewe unanisaidia.
Unaweza kubali mkae mbali mbali.
Hapana, mimi nawataka wote karibu, niwaonee karibu. Sasa nimerudi.
Amerudi.
Officially nimerudi.
Hii kitu inafaa
Siendi tena.
Kitu
inakuwa ngumu.
kesi kila mtu ako huku, kila mtu ako south.
Alafu mwenye ana watch atupe advice pia. Muwatch video muangalie advice mnapewa. Madam Rose uangalie advice utapewa. Sawa?
So mnipigie simu.
Sawa. Fika poa.
Pigie simu,
Madam Rose, ni
Sawa.
nipigie simu.
Mambo itakuwa sawa?
sawa, ni sawa.
Itakuwa sawa.
Ni sawa.
Kwa hivyo Aleko, kwa hivyo Njoroge pia umeamua hivyo.
Si daktari amesema tutampigia simu.
Ni sawa. Thank you.
Daktari, nitakuongezea kitu.
Njoroge.
Muelewane kwanza.
Sawa.
Yeah?
Lakini ujue mtu mmoja atarambwa hapa.
Sawa.
Kuna mtu atarambwa.
Labda huyo. Mimi niko sawa.
Sawa sawa tu. Sawa sawa tutakutana.
Sawa daktari, thank you. Kwa hivyo Aleko, sisi watu subscribe.
Asante.
Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama unahitaji loyalty test ya kupiga simu, namba ya simu ni 0704315415. Kama unahitaji loyalty test ya kupigia mpenzi wako simu, ako mbali uko mbali. Alafu sifanyi free. Kama unatafuta studio ya kufanya music, Kido Records inakupea offer ya kufanya quality music na video. Tunafanya video na audio. Audio moja saizi ni 6000, video tunaelewana kama ushafanya. Yes, studio iko Nairobi. Namba ya simu ni hiyo 07, hiyo iko hapo kwa screen. Kawaida yetu asinomo asinomo.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records na kupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.